Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alisema kuwa jamii ya Maa haitachoka kupigania mashamba yao yaliyonyakuliwa katika nyakati za ukoloni, huku wakishikilia kuwa ni bora iwapo swala la ardhi litatatuliwa.
Hata sisi mifugo yetu tuuze kwa kilo na bei iwekwe. We need an authority, a compensation na insurance, na mambo ya mifugo kama Maa Nation iangaliwe katika BBI.
Viongozi wangu, mimi nataka kuwaomba, hata kama una mchungu, kaa chini, tuzungumze, tutafute solution.
Viongozi wengine kama vile Francis Atwoli walizungumzia masuala mbalimbali ikiwemo uwezekano wa Uhuru Kenyatta kurejea uongozini kama waziri mkuu.
Ikiwa tutakuwa na prime minister, I was Raila's deputy prime minister, but I was not a co-prime minister. This clarity must come out.
Na mimi nataka kuambia Sabina Chege, nataka kuambia Gavana Waiguru, there is nothing ambayo itakataza Uhuru Kenyatta kuingia katika uongozi mpya wa katiba mpya, asaidishane na baba na viongozi wengine watakaokuwako kumaliza ajenda yake. Nothing.
Mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala naye alijipata mahali pabaya baada ya kusema kuwa si lazima kwa magavana kuwateua wanawake kama manaibu wao, haswa wakati wa uchaguzi, swala ambalo lilifanya viongozi wanawake kumsuta jukwani katika mkutano huo.
Huwezi lazimisha mwanaume akitaka kuwa gavana eti lazima akuwe bibi ndio akuwe nyumba yake. Hii ni legislation, ni democracy. Kila mtu anaenda kupigia kura ule mtu anataka, sio lazima eti utafute mwanamke. You are not entering into a marriage. You are not entering into a marriage. Thank you very much.
Wangu wamesema tunataka hizo viti za kule juu zikiongezwa pia nafasi mbili zipewe kina mama, kwa sababu kina mama ndio wanajua shida ya kina mama, maneno ya ushanga kwa familia na jamii ya Maa. Mama akiwa pale juu atajua kusukuma maneno ya ushanga.
Leo imefika Narok, sio? Simekuja. Hii gari moshi inaenda na haitaweza kusimamishwa. Inaenda mpaka itafika kule inataka kuelekea, na imebeba Wakenya wote ndani yake. Kama hutaki kukaa ndani yake, shauri yako, sio?
Huku haya yakijiri, viongozi walio katika kambi ya Tangatanga ambayo inahusishwa na naibu wa rais William Ruto hii leo hawakuhudhuria mkutano huo wa BBI. Viongozi hao wakisema kuwa mikutano ya BBI sasa imebadilika na kuwa chombo cha utengano na chuki. Salome Mwirore, TV47.